Kama fumbo hivi aliliweka, lakini ubora wa Feisal Salum Fei Toto ni ngazi ya kwamba kwenye ligi yetu namba 13 bora yumo top 3. Lakini utaamini kwenye hiyo top 3 hiyo Jean Charles Ahoua hayupo.
Yes.
Faisal yupo.
Faisal yupo.
Umo kuna Aziz Ki, Faisal Salum, lakini pia Clatous Chota Chama lazima tumpe heshima yake. Kwa sasa utasema namba za Jean Charles Ahoua zinambeba kuliko Chama, lakini klasi ya Chama ni heshima kubwa.
Yes.
Hata Faisal mwenyewe haifikii klasi ya Chama, umeelewa eh? Sasa nabaki nachelea kusema kwamba FADLU anatamani, hakuna kocha yoyote anayejitambua Afrika hii asiyetamani kuwa na mchezaji kama Feisal Salum Fei Toto. Na uzuri akishakuwa mzawa, ile wanasema calmness yake, mazingira, lifestyle, atakuwa na composure. Mama yupo hapa mjini, kijana wa tauni, maisha anayajua. Makocha wengi wanapenda kuwa na wachezaji ambao wapo hapo kuliko mgeni, akili yake yani, unajua ugenini ugenini tu, sio kama naeleweka. Yes. So kwangu mimi naamini na thamani pia kupata klasi ya Faisal Afrika ukamtoe mtu nchi nyingine ni gharama tofauti na Faisal. Sisemi kwamba yeye hana thamani, ila gharama za kumtoa mtu mwenye uwezo kama wa Faisal ukamtoe labda mfano Ghana ni gharama kubwa. Kwa mimi naamini kocha anamaanisha hicho, mtindo wa maisha, kuwa naye comfortable nyumbani, anafahamu ligi, anawafahamu wachezaji wengi wa Simba, anafahamu against wa wachezaji opponents, kwa hiyo itakuwa faida kwake. Na Faisal yuko kwenye form, hata mimi ningemsupport, atamani kuwa na mchezaji kama Feisal Salum Fei Toto Abdallah.
Hivyo ni kama ametuma ujumbe kwa uongozi wake, nini hasa anakihitaji kuelekea msimu unaokuja?
Atakuwa kashawaambia sio zaidi ya mara moja. Wewe ile assist aliyoitoa ile ikamkuta Zidane ile, unakushindwa kumwambia wachezaji tunamtaka mtu kama yule.
Hatari.
Angeitoa yeye kwenda huku, sisi kwa goli zinazidi kuzidi huku. Sasa
Lakini pia tumepata taarifa zingine zinasambaa kwamba upande wa pili Young Africans pia wanamhitaji Feisal Salum Feitoto na kwamba wamepanda dau zaidi kuhitaji kumrejesha kwenye kikosi chao. Ni muda sahihi, na ukitazama mambo ambayo namna Faisal aliondoka Young Africans haikuwa namna nzuri hata kidogo. Ni sahihi kwa Yanga kuhitaji tena kumrejesha Feisal Salum Feitoto kwenye kikosi chao?
thin line between love and hate. Thin line between love and hate. Kuna mstari mwembamba sana kati ya chuki na upendo. Faisal alikasirika na Yanga alikasirika kwa sababu walikuwa wanapendana. Kwa hamna mtu anamchukia mwenzie pale. Kwa hiyo ni upendo tu inatokea hivyo.
Ni upendo
So Yanga wanamhitaji Faisal na Faisal anahitaji Yanga vile vile. Hakuna mchezaji bora anayeweza kushindwa kutaka kuwepo kwenye timu bora. Na hakuna timu bora isiyotaka kuwa na mchezaji bora.
bora kama Faisal, yes, wanahitajiana.
Kwa wote wanahitajiana na ni manufaa kwake na Yanga pia, kwa sababu wachezaji wengi anawafahamu na Yanga wanamfahamu yeye. Hivyo
Yanga tayari ikiwa na Stephane Aziz Ki yuko pale na alikuwa anafanya vizuri licha ya kwamba sasa hivi ana chini na chini.
biashara itafanyika, wala usiulize maswali mengi. Wakimpata Faisal, wakipata uhakika wa kumpata Faisal, wanaweza wakamrelease Aziz kwa dau ambalo lilipo.
Biashara ya nani?
Kuna dau kubwa sana.
Kuna dau kubwa sana.
Yes, of course.
Hizi ni kama za ndani.
Sio za ndani, za wazi kabisa. Yaani Aziz Ki anatakiwa na fedha ni nyingi. Huwezi kuiacha dola milioni 1 na kama na nusu au na 0.3 ambao ni almost bilioni 2.5. Ukaiacha hiyo ukaenda kumpa milioni 800 Faisal Salum, kuna ubaya gani?
Hakuna ubaya.
Yes, umbadilishie mtoto ule maisha yake akawa tena ni millionaire, of course direct.
Na kwa mtazamo wako wewe ni ambao yuko nao sasa hivi ambao watu wengi wanarate kwamba haikuwa kama performance ya msimu uliopita.
Fomu yake iko pale pale. Yanga ilikuwa imetetereka, imerejea kwenye ubora, imewakuta wachezaji wengine wameshaingia kwenye mfumo zaidi. Kama Mzize ameimprove kuliko mwaka jana, Pacome amewaka kuliko mwaka jana, namba zishavuka za mwaka jana. Max alikuwa majeraha na vitu kama hivyo. Dube hakuwepo, hakuwa na striker kama Dube. Dube ana namba kubwa, namba 2 baada ya Jean Charles Ahoua kwa contribution, umeelewa? Kwenye ligi yetu ni kufunga na kuassist. Walikuwa na striker anaweza kupiga assist 7. Mayele mwenyewe kufunga assist, kutoa assist 7 hawezi. Mayele kutoa assist 7 hajawahi. Mpaka leo hii yuko Pyramids hawezi kutoa assist 7. Umeelewa? Kwa Dube ni mkubwa. Kwa mambo mengi yanafanywa na wengi. Mambo mengi.
Yanafanywa na wengi.
Alafu kwenye mpira improvement sio tu timu kuchukua makombe au nyinyi kusajili, hata kuuza kwa bei ni ukubwa pia, thamani inapanda. Mnaingiza nini? Fedha.
Fedha.
Huo ndo ukuaji. Mmemnunua milioni 700, mnamuuza bilioni 2. Usio ukuaji huo?
Ukuaji mkubwa.
Sasa
Hapo ukizungumza kuhusiana na hilo eneo, pia Chama yuko Young Africans na watu wanaona kama Chama hapati nafasi ambayo anastahili kupata. Ni wakati pia wa Chama kuondoka Young Africans ili kuendelea kuboresha kiwango chake, licha ya kwamba watu wanahitaji maji ya jioni, kwamba umri pia unaendelea kusogea.
Ataenda pahala lakini haendi kuwa mkubwa kama alivyokuwa hapa kwetu. Kwa Chama pia akiondoka Azizi pia atafurahia pengine. You never know, kwa sababu ataamini ufalme wa Aziz Ki Yanga ni mkubwa. Kwa pia naye ni mchezaji ambaye sio tu anatakiwa kuwepo, anataka ufalme kwa sababu tayari alikuwa mfalme wa ligi nzima kwa miaka 6. Yaani akija kiungo yote mshambuliaji nchini lazima waambiwe anamuweza Chama. Kwa huo ni ufalme. Umeelewa eh? Aziz Ki aje kuwa mfalme, amekuwa MVP mwaka jana. Lakini Chama amekuwa mfalme miaka 6 kwenye ligi yetu. Kila kiungo alifananishwa naye, kila anayekuja nchini alifananishwa naye. Kwa hiyo ndo ambayo inamtesa zaidi.
Kilichofanya watu wadauti zaidi ni ukitazama mechi ya mwisho ya Young Africans, Aziz Ki alikosekana, lakini bado Chama hakupewa nafasi. Hii ilikuwa inatuma ujumbe wote kwake.
Hapana, wana mchezo mgumu sana leo dhidi ya Azam FC.
Azam FC.
Ndio mechi za Clatous Chota Chama. Umesahau mwaka jana akiwa Simba aliwapa alama 1 Simba dhidi ya Azam FC.
Yes.
Umesahau mwaka jana kabla ya kuingia mwaka huu mechi yake ya kwanza dhidi ya Simba alisababisha Yanga ipate alama 3.
Kabisa.
Guys, jifunzeni mpira. Yule ni mchezaji wa maamuzi, mchezaji ambaye anatakiwa atoe alama, mchezaji anayebeba timu kwenye kipindi fulani. Yule ni exceptional. Sio tu kucheza cheza tu na maji maji lipuli huko Geita sio a. Yule ni wacha atunzwe hivyo hivyo. Na umri pia amechoka, acha atunze hiyo energy ya hasira. Akiingia mara mwisho tuliona aliingia apiga bao 2, au umesahau?
Nakumbuka.
Yes.
Hatuzungumzii mchezo wa leo sana, ila tuzungumze kidogo Young Africans dhidi ya Azam FC. Kama Young Africans atafanikiwa kushinda katika huu mchezo, michezo miwili ilikuwa inatajwa kuwa migumu ni Tabora United lakini pia huu Azam FC. Tabora kigunzi, Yanga ameshakivuka. Kama Yanga atashinda leo dhidi ya Azam FC, tutakuwa tunasema kwamba ni njia nyeupe kwake kuutetea ubingwa wake msimu huu.
Anakuwa amejitengenezea njia safi zaidi. Azam kumzuia Yanga anaweza, lakini Yanga kuzuiliwa asiwe bingwa ndo mtihani. Nianze tena.
Anza upya.
Yanga kumzuia Azam kumzuia Yanga anaweza vizuri tu.
Azam
Ndio maana kwenye ligi head to head huyu ameshinda mara 8 na huyu ameshinda mara 8.
nani? Yes.
Kwa ushindani upo, ila kumzuia Yanga kuwa bingwa ndo mtihani uliopo hapa.
Tiani
Kwa hiyo Yanga leo anacheza kibingwa. Yanga imeandaliwa kiushindani, haijaandaliwa kucheza mechi. Yaani wewe izuie mechi yako, kwa sababu mwaka jana Yanga amepoteza michezo miwili mfululizo ya ligi. Amepoteza dhidi ya Tabora na Azam.
na Azam mwenyewe.
Akukaa vizuri, amepoteza michezo miwili ya klabu bingwa, Al Hilal Omdurman na mwingine wa MC Alger, si ndio?
Yes.
Baada ya hapo nani amemfunga Yanga?
Hakuna aliyemfunga Yanga.
Nani anaongoza ligi?
Yanga anaongoza ligi tena kwa alama nyingi.
Msimu huu umeona Simba akifungwa mechi 2 mfululizo?
Hapana.
Umemwona Azam akifungwa mechi 2 mfululizo?
Hapana.
Nani anaongoza ligi?
Young Africans.
Imetengenezwa kiushindani, sio kukataa kufungwa. Asiyekubali kufungwa sio mshindani.
Sio mshindani.
Unakaba wewe unatoka sare, mwenzio anafungwa moja anashinda 10. Sir Alex Ferguson alisema hivi, kuwa na washambuliaji bora utakuwa takupa magoli 4, lakini ukiwa na safu mahiri haitaruhusu goli 5, kwa sababu mkishinda 4 kwa washambuliaji wako bora, alafu safu yako ya ulinzi tupu ukafungwa 5, alama zinaenda wapi? Kwa aliyeshinda 4 au aliyeshinda 5?
Alishinda 5
Kwa hiyo bora uwe na safu nzuri ya kuzuia au ya kushinda.
ya kushinda, ya kushambulia pale.
Yanga wanakuruhusu wafunge, alafu wao wanakufunga baadaye nyingi.
Wanakuruhusu
Wafunge, wao wanakufunga baadaye nyingi.
na wanaondoka na alama 3.
Clean.
Hivyo kwa hii michezo iliyosalia kwa upande wa Yanga wanacheza kibingwa.
Simba na clean. Pin Kamara ana clean sheet ngapi? 15.
Yes, na ndio wanaongoza
Diarra ana 10 na ngapi?
kama 13.
Diarra. Diarra eh? Nani anaongoza ligi?
Young Africans
Clean sheet zimechukua kuongoza ligi.
hazijachukua chochote.
Na